Mvua zimeendelea kunyesha tangu wakati wa vuli na kwa kweli imeunganisha na masika, Lakini ilionyesha leo ni kubwa sana, ni mvua hii ni kubwa mno na ikasababisha mafuriko kama unavyoona. Nyumba nyingi ziko trapped, nyumba nyingi sana ziko kwenye maji. Kwa hiyo serikali ilichofanya asubuhi ile ni kuchukua hatua za tahadhari. Kuna madaraja mengi hapa mjini yalikuwa yamefunikwa na maji. Kwa hiyo tu deploy police officers kwenda kuzuia kwanza watu wa miguu wasipite, bodaboda zisipite na magari yasipite, ili kusitokee madhara makubwa. Lakini wakati huo ndio hivyo unaona tumeendelea kuwaomba wananchi. Kuna wengine walikuwa wanakaa kwenye madaraja. Sasa madaraja kukaa pale juu yake, hata kama maji hayajapita daraja. Wakati tumekagua tukakuta wengi wanakaa kwenye daraja wanashangaa maji yanavyopita chini, tukawaondoa na tumeweka watu wa serikali huko, kwa maana ya serikali za mitaa, wabaki kule watendaji kuzuia watu wasikae juu ya madaraja, kwa sababu huwezi kujua huko chini maji yanafanya nini. Unaweza kuwa ina mega kuta zile na daraja likaanguka wakati wote, lakini maji yanapopita na unakaa juu yake unaongeza uzito ambao si hasara daraja likaleta madhara. Kwa hiyo tumekuwa tunachukua hatua za tahadhari tangu alfajiri asubuhi, wakati tukiendelea, wenzetu wa fire na zimamoto na uokoaji wamekuwa wanaendelea, wenzetu wa polisi tumekuwa tunaendelea, na sisi ndani ya serikali tumekuwa tunaendelea kama ambavyo na wanahabari tumekuwa tuko wote, lakini kubwa ni hiyo. Na sasa hivi napata taarifa, lakini baadaye tutafanya tathmini baadaye sana. Napata taarifa hapa kutoka kwa kamanda wa zimamoto na uokoaji, inasemekana kuna kifo cha mtoto mmoja wa miaka 10. Lakini tutafanya tathmini baadaye ya kuona madhara ya mafuriko yakoje. Hiyo ndio hali halisi. Kwa mfano sasa hivi nimesikia kuna mtumishi huko anang'ang'ana huko. Nimekasirishwa sana na hicho kitendo. Mjumbe wa serikali ameniambia eti hataki kutoka kwenye maji, anang'ang'ana na watoto. Mimi nimesema wakamtoe kwa nguvu. Haiwezekani katika hali kama hii. Maji yameshajaa, nyumba yote imekaa, wewe unakaa huko unakaaje na watoto? Sasa kama yeye ni mtumishi wa serikali anaona kwamba maji si hayana madhara kwake, basi aidha wakamtoe kwa nguvu, hataki, wachukue wale watoto wawatoe, yeye abaki huko. Si anataka kubaki huko. Mtu amekwenda shule, mimi hii nachukia. Mtumishi wa serikali kama ni kweli, hapana, nimetuma vijana waende huko wakamtoe yeye pamoja na familia yake wamlete huko. Kwa sababu hatuwezi kuruhusu yeye abaki huko wakati sisi tunajua kabaki kule amekuwa trapped. Ni wajibu wetu serikali kulinda maisha ya watu na kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo hata yeye tutamtoa. Akibisha sana, polisi wapo hapa, mimi nitawaambia wakamshtaki kwa kutaka kujiua. Si ndio sheria tunayo? Na akiendelea huko tutamtoa, alafu na bado tutamshtaki kwamba alikuwa anataka kuwaua wale watoto. Kwa nini anang'ang'ana huko? Serikali imekwenda ya mtaa kumtoa, anakataa. Hatuwezi kuona kwa namna hiyo, lazima tushirikiane. Lakini waandishi ni washukuru na ninyi, hasa kupeleka taarifa za haraka kwa wananchi wetu, hasa kujiokoa zaidi. Kipindi hiki cha mvua ni kuchukua tahadhari wakati wote.